Nikusalimu kwa jina la Yesu, mtazamaji wa Madhabahu ya Moto. Karibu tena siku ya leo ambayo Bwana ametupa neema tena ya kuweza kuwa hai. Uhai ni zawadi, uhai ni upendeleo. Hakuna zawadi bora ambayo unaweza ukapewa kama uhai. Zawadi nyingine zote zinahitaji uhai kwanza ili uweze kuzifurahia. Nyumba nzuri inahitaji uwe hai kuweza kuifurahia. Gari ya thamani inahitaji uwe hai ili uweze kuiendesha na kuitumia. Chakula kizuri kinahitaji uwe hai uweze kukifurahia. Chochote kile ambacho unatamani ukipata kwenye maisha, thamani yake ni uhai kwanza. Degree yako inahitaji uhai ili uweze kuifanyia kazi. Masters, PhD inahitaji uhai ili uweze kuvitumia. So Mungu akikupa nafasi ya kuwa hai, amekupa zawadi bora kuliko zote. Na uhai ni kitu pekee ambacho huwezi kulipia kuwa nacho. Huwezi kununua uhai kukabadilishana na dhahabu wala fedha. So unapopata nafasi ya kuamshwa asubuhi, unapaswa kuanza na shukurani. Pale tu ukiamka, mwambie Mungu asante napumua. Asante nimeona nuru ya siku nyingine. Asante masikio yangu yanasikia, macho yangu yanatazama, naweza nikabagua rangi. Asante kwamba uti wangu wa mgongo haujapoteza mawasiliano na ubongo. Naweza nikageuka, naweza kunyosha mikono, nahisi miguu yangu. Unapaswa kushukuru kwa uhai kwanza. Usianze kunungunika kwa sababu ya fedha na changamoto za kimaisha, badala ya kushukuru kwa uhai. Uhai ni kila kitu. Life is everything. Ukipoteza pesa, hujapoteza kitu. Ukipoteza afya, umepoteza kitu kikubwa sana. Na ukipoteza uhai, umepoteza kila kitu. Kwa maana unaanza uhai, ndio mengine yanafuatia. So mshukuru Mungu kwa hiki ambacho ni Mungu pekee anatoa, nacho ni uhai. Huwezi kupata popote. Daktari anatibu, ni Mungu anayeponya, ni Mungu anayekuweka hai. Una kila sababu ya kutambua kwamba bado anakupenda. Maadamu unapumua, Mungu amekupendelea. Nasema maadamu unapumua, Mungu amekupendelea. Basi pale ulipo, fungua kinywa chako, anza kumshukuru Mungu kwa lugha yako mwenyewe, kwa maneno yako mwenyewe, kwa sauti yako mwenyewe. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya siku ya leo. Lift up your voice and begin to pray. Anza kuomba pale ulipo. Mshukuru Bwana kwa neema yake. Mshukuru Bwana kwa upendeleo wake. Mshukuru Bwana kwa zawadi ya uhai ambayo amekupa. Mwambie Mungu asante, niko hai. Asante, nimeona nuru ya siku mpya tena. Asante kwa uhai. Asante kwa zawadi hii ya pekee ambayo Mungu pekee aweza kunipa. Asante Bwana. Lift up your voice everybody, thank him. Mshukuru Mungu. Araba sande bosata manda dabas. Horaba shanta damandia nanamas. Eraba sande dabosha yatanamata. We give you praise and honor, Lord. We thank you for your love and mercy and grace. We thank you for blessing our lives. We thank you. We give you honor and glory, Jesus. Sante Bwana, Sante Bwana, ngao yetu na ngome, Baba yetu, tunakushukuru, tunakuadhimisha, tunakuabudu, tunakutukuza. Wewe ni mwema. Asante kwa siku ya leo. Asante kwa baraka nyingi. We give you praise and honor in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Tunamshukuru Mungu sana kwa nafasi aliyotupa tena kuwepo tena hewani wiki mzima tangu Jumatatu mpaka leo. Mungu ametupa neema ya kuweza kupatikana, kuweza kuomba pamoja nawe. Tunapatikana Madhabahu ya Moto kila siku saa 11 asubuhi kupitia televisheni na saa 12 kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Mungu akubariki sana uliyefuata kutoka Jumatatu. Asante kwa ambaye umeweza kutuma message yako kuhitaji maombezi ama kushauri ama kushukuru kwamba umeona ibada. Mungu akubariki sana. Tunashukuru pia uongozi wa kituo hiki kwa kutupa nafasi ya kuweza kushiriki maombi haya kila siku asubuhi, kuanza na dua. Mungu akubarikini sana. Tunaenda kuomba siku ya leo kwamba chochote ambacho kimefunga mikono yangu kiachie kwa moto.
Chochote ambacho kimefunga mikono yangu kiachie kwa moto. That is our prayer. Chochote ambacho kimefunga, kinachozuia mikono yako, kinachozuia mikono yako isiweze kuleta matokeo. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 18. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 18. Anasema, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, na mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Kwa hiyo kuna jambo tulikusudia kufanya mara ya kwanza na mara ya pili, na halikutokea kwa sababu kuna nguvu ilizuia. Kuna malengo tulikuwa nayo, kuna matamanio tuliyokuwa nayo, lakini hayakuweza kufikiwa kwa sababu kuna nguvu ilituzuia. Kuna nguvu isiyoonekana ambayo ilizuia mikono yetu isiweze kuleta matokeo. So unaweza kukuta unapambana na vitu vingi na hauoni matokeo, kumbe kuna nguvu ambayo inakuzuia. Mpaka kutambua kwamba kuna nguvu inakuzuia, it takes another grace. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo nataka unifuate kwa makini sana kwa dakika chache kabla tuombe, ili uweze kuelewa kwa nini mikono inaweza kuzuiwa, kwa nini mikono inaweza kushikiliwa ili isilete matokeo. Nataka ufahamu ya kwamba mikono inawakilisha nguvu ama uwezo au uwezesho. Mikono inawakilisha nguvu, uwezo, uwezesho. Kitabu cha Hesabu sura ya 20 na mstari wa 20 anasema, akamwambia, hutapita katika nchi yangu. Kisha Edomu akamtokea ili kupigana naye na watu wengi kwa mkono wa nguvu. Maana kwa uwezo, kwa ushirikiano, kwa nguvu moja. Anasema kwenye Petro wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 6. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 na mstari wa 6, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ili ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Maana nyenyekeeni chini ya nguvu za Mungu, chini ya uwezo wa Mungu, chini ya uwezesho wake. Anamaanisha ni mkono. So mkono ni uwezesho. Jambo la pili, mkono unawakilisha kazi. Unawakilisha kazi. Matokeo ya kazi yako ni mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Taurati sura 28 na mstari wa 12. Taurati 28 na mstari wa 12 anasema, atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kukubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hautakopa wewe, na kubarikia kazi ya mkono wako. So mkono unawakilisha kazi, matokeo ya kile ambacho unakifanya tunaita mkono wako. Mkono wenye juhudi utatawala. Maana yake kazi ambazo zina matokeo zitampa mtu nafasi ya kuwa juu. Mkono unawakilisha kazi. Kumbukumbu 14:29. Kumbukumbu sura ya 14 na mstari wa 26. 29 anasema, na Mlawi kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe, na mgeni na yatima na mjane aliyefiwa na mumewe, walio ndani ya malango yako, na waje na wale na kushiba, ili kwamba Bwana Mungu wako akubariki katika kazi yote ya mkono wako unayoifanya. So mkono unawakilisha kazi, unaonyesha matokeo ya kile ambacho unawekeza juhudi kufanya. Mkono unawakilisha baraka. Mikono inawakilisha baraka. Mambo ya Walawi sura ya 9 na mstari wa 22. Walawi sura ya 9 na mstari wa 22 anasema, kisha Haruni akainua mikono yake na kuelekeza kwa watu akawabariki.
Hallelujah.
He lifted up his hands and pointed out to the people and blessed them. Akawabariki. So mikono imebeba baraka.
Hallelujah.
Mikono inapofungwa, maana yake baraka imezuiliwa. Mikono inapofungwa, maana yake baraka imezuiliwa. Popote ambapo unaona unaweka nguvu kubwa na hauoni matokeo sawa sawa na nguvu uliyoweka, maana yake baraka imezuiliwa.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Luka 24:50, Luka 24:50, Luka sura 24 na mstari wa 50 anasema, akawaongoza mpaka Betania, akainua mikono yake akawabariki.
Hallelujah.
Angeweza kuwabariki hivi tu, anajua mikono imebeba baraka, so akainua mikono akawabariki. Kwa tafsiri hii, mikono yako inapofungwa, maisha yako yamezuiwa. Mikono yako inapozuiwa, umiliki wako umekwamishwa. When your hands are stopped, when your hands are tied, kuna vitu ambavyo hautaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wanaenda kuomba siku ya leo kwamba chochote ambacho kinazuia mikono yangu, kinanizuia matokeo ya maisha yangu, kiachie kwa moto, kiachie kwa moto, kiteketezwe kwa moto.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mikono ni kiungo cha kushikia ama kukamata.
Amen.
Mikono ni kiungo cha kushikia ama kukamata. Marko 14:46. Marko 14:46 nasema wakanyosha mikono yao wakamkamata. Wakanyosha mikono yao wakamkamata. They lifted up their hands and get hold of him. Mikono ni kiungo cha kukamata. So mikono ikizuiwa, hakuna ambacho unaweza kushika. Utafanya kazi kubwa isiyokuwa na matokeo. Utapambana na hautaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utapambana na hautaona matokeo. Ngoja nikuonyeshe kitabu cha Waamuzi, Waamuzi sura ya kwanza. Waamuzi sura ya kwanza. Waamuzi sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7. This is very shocking story you get to understand here. Anasema lakini Adoni-Bezek akakimbia, nao wakamwandamia na kumshika, wakamkata vyanda vyake vya gumba vya mikono na vya miguu. Wakamkata vidole gumba vya mikono na vya miguu. Adoni-Bezek akasema, wafalme 70 waliokuwa wamekatwa vyanda vyao vya gumba vya mikono na vya miguu, waliokota chakula chao chini ya meza yangu, kama nilivyowafanya mimi, Mungu amenilipa vivyo. Wakamleta Yerusalemu, naye akafa huko. Huyu jamaa kutumia nguvu ya mikono alinyang'anya madaraka ya wafalme 70. Unajua mfalme ni mtu ambaye anamiliki nchi, anamiliki watu, ana jeshi la kumpigania, ana uchumi, ana fedha, ana dhahabu. Lakini maandiko yanasema huyu bwana kupitia nguvu ya uchawi alikuwa akiwakamata, anakata dole gumba la mikono na la miguu. Now, unafahamu ukikatwa dole gumba, uwezo wako wa kushika unazuiwa, ama unapunguzwa, ama unadumazwa. So unawezekana unaishi lakini dole gumba lako limekatwa. Ndio maana hakuna ambacho unashika ikawa na matokeo. Unafanya kazi nyingi hazina matokeo. Unapambana kwenye biashara hakuna matokeo. Unatia juhudi hazina matokeo. Kumbe kichawi umekatwa dole gumba.
Hallelujah.
Upo kama haupo. Wafalme 70 wako chini ya meza ya mtu, wanakula makombo kama watumwa. Uwezo wao umenyang'anywa, nguvu yao imenyang'anywa, kwa maana wamekatwa dole gumba. Unapokatwa dole gumba la mikono, huwezi kushika, unakosa nguvu ya kushika.
Amen.
Unaweza pata ujauzito lakini hautakaa, lazima utatoka. Unaweza kupata mahusiano mazuri, hayatakaa, yatavunjika. Unaweza kupata nafasi ukapata eneo ukalipia nusu, lakini hutaweza kumiliki, utashindwa kumalizia na utanyang'anywa, maana uwezo wa kushika umezuiwa kwenye maisha yako. Unapokatwa vianda vya miguu, ukikatwa dole gumba la miguu, maana yake kasi yako imefupishwa, unakosa spidi.
Hallelujah.
Unaweza ukasoma degree moja miaka 15, kila siku una risiti. Nilikuwa naomba na mtu mmoja one time amefanya mtihani wa CPA kwa miaka 6, 6 years, na anakwama somo ambalo alikuwa analiweza kuliko masomo yote. Anashikwa kwenye hesabu ambayo tangu darasa la kwanza ni kipanga wa hesabu.
Hallelujah.
Amefika chuo anaenda kufanya CPA, anakwama kwenye hesabu. How? Maana yake amezuiwa pale, spidi yake imedumazwa. Ili apande cheo anahitaji cheti cha CPA, lakini ameshikiwa pale mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa 6. Mungu akampa ufahamu, akaja kwenye maombi. Tulikuwa tunaongea, nikapata kujua kuna kitu kimemshika mahali, nikaomba naye. Alikuwa ametumiwa roho ya hofu.
Kila akiingia kwenye mtihani anaogopa, anajikuta anashindwa kufanya math, kwa sababu mathematics inahitaji kichwa, na kama una hofu huwezi kufikiri sawa sawa. So anakosa hesabu za kawaida kabisa, na ameshikwa pale. Baada ya prayer, neema ikamtokea na akaweza kufaulu, na leo ni lecturer. Hallelujah. Amerudi chuo, anafundisha na anasaidia watu kwenye mitihani ya CPA. Mungu ni wa neema, siku ya leo akutokezee pia. So ukikatwa dole gumba, kasi yako inazuiwa. Unakaa kwenye uchumba miaka 12, uchumba tu, hakuna matokeo, hakuna matokeo. Mwanaume anakupenda na akipanga kwenda nyumbani mambo yanaharibika, maana vyanda vimekatwa. Ibada ya leo kwa jina la Yesu, ibada ya leo, vyanda vilivyokatwa vikamee tena, dole gumba lako likamee. Uko taifa la kigeni, haupati ajira, haupati kazi, haupati ndoa, haupati vibali, na kuombea leo vyanda vikamee. Nasema vyanda vikamee kwa jina la Yesu, vyanda vikamee. Uwezo wako urejeshwe tena, uwezo wa kushika mahusiano, uwezo wa kushika fedha, uwezo wa kupanda kiuchumi ukarejee tena katika jina la Yesu. So ukikatwa mikono, uwezo wako kushika unakuwa umezuiwa. Uwezo wako kushika, uwezo wa matokeo unakuwa umezuiwa. Kuna wakati shetani anaachilia uzito, ulegevu na udhaifu kwenye mikono yako. Uzito, ulegevu na udhaifu kwenye mikono yako. Kutoka 17 na mstari 21, napomalizia hapa anasema, lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakatoa jiwe wakaliweka chini yake akalikalia. Mikono yake ilikuwa mizito. Unajikuta unachotamani kufanya unasikia kujivuta tu. Unajua cha kufanya, lakini mpaka ufanye maamuzi unapigwa uzito tu. Kuna hali na kufanya kuchukua maamuzi ni mtihani. Unaweza ukakaa sehemu moja unashangaa, unaangalia eneo moja masaa mawili. You cannot decide. Umetiwa uzito. Ibada ya leo, maseto ya nama erabashaya, tunapoomba siku ya leo, kila aina ya uzito uachie maisha yako. Nasema kila aina ya uzito uachie maisha yako. Tunapoenda kuomba right now, may the power of God hit your life. May the power of God hit your life. Nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu iguse maisha yako. Popote unatazama, ni kwa njia ya TV au unatazama kwenye social media, popote pale unaangalia, inua imani yako right now tunapoenda kuomba, na mkono wa Bwana uguse mikono yako. Mikono ya Bwana urejeshe uwezo wako kwa jina la Yesu. Tangu leo ukamiliki, tangu leo ukatawale, tangu leo ufanikiwe, tangu leo upande kwa nguvu ya jina la Yesu.
Madhabahu ya moto kwa Mungu anayejibu kwa moto.
New Day Church International, Mbezi Beach, Makonde, Dar es Salaam.